السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة. Enyi waja wa Allah, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumuomba asipeleke sala na salamu kwa mtume wetu, kwa kipenzi chetu Nabiyullah Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, nitaanza kuihusia nafsi yangu kisha nafsi zenu juu ya sala kubwa la kumcha Allah tabaraka wa taala. Kwa hakika usia huu ndio ambao waliohusiwa waliokuwepo kabla yetu na sisi katika wale waliopewa vitabu. Yaqulu Allah azza wa jalla, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Asema Allah tabaraka wa taala, kwa hakika tuliwahusia wale ambao waliokuwepo kabla yenu na nyinyi juu ya sala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Bal akhira imeandaliwa ufaulu ni kwa wale wamchao Allah tabaraka wa taala. Yaqulu Allah azza wa jalla, wal akhiratu inda rabbika lilmuttaqin, na akhira ni maalum kufaulu wale ambao wamchao yeye Allah tabaraka wa taala. Thumma ibadallah, laqad habana Allah azza wa jalla ni'aman jalila la tu'addu wa la tuhsa. Yaqulu Allah azza wa jalla, وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. الآية. Asema Allah tabaraka wa taala, kwa hakika Allah kakupeni neema nyingi, neema ambazo hazihesabiwi kwa vidole wala hazihesabiwi kwa mitambo yenu. Kwa hakika Allah ametuneemesha neema nyingi, na dalili juu ya hilo ni kauli yake Allah aliposema, na amekupeni yale yote mnayoyahitajia katika maisha yenu ya hapa duniani. Kila ambalo mngekaa chini na kumuomba Allah kakuwekeeni. Lakini pia na kule akhera mwendako Allah kakuwekeeni na kakuleteeni mafundisho ambayo yanaweza kukufikisheni salama. Na kama mtakaa chini mkaanza kuhesabu neema za Allah, hamwezi kufika neema ya mwisho mkasema hii ndiyo ya mwisho katika neema aliyotuneemesha Allah tabaraka wa taala. Wa inna min ajalli ma an'ama Allahu alaina ni'matal islam, na kwa hakika katika neema ambazo Allah katuneemesha neema kubwa kubwa ni neema ya Uislamu. Uislamu ambao Allah tabaraka wa taala karidhia ndiyo tuwe dini yetu. Yaqulu Allah azza wa jalla, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo hii nimekukamilishieni dini yenu na nimekutimizieni neema zangu na nimeridhia Uislamu kuwa ndiyo dini yenu ambayo Allah tabaraka wa taala karidhia sisi tuishi nayo. Na kwa hakika katika Uislamu ambayo Allah tabaraka wa taala katuneemesha, ambayo ni neema kubwa, katuamrisha mambo fulani tuyafanye na yapo ambaye aliyotukataza Allah tabaraka wa taala. Wa inna min a'zami ma amarana Allah azza wa jalla at-tauhid alladhi huwa haqqu Allah 'ala al-'abid, wa a'zama ma naha Allah anhu ash-shirk. Kwa hakika katika yale maamrisho makubwa ambayo Allah tabaraka wa taala katuamuru kwayo tuyafanye na ambayo ni haki yake kwa waja waifanye hiyo, Na mambo ambayo makubwa ambayo ametukataza, jambo la kwanza kubwa aliyotuamrisha ni tauhidi, kumpwekesha yeye Allah tabaraka wa taala katika ibada zetu, katika malezi yake Allah tabaraka wa taala, vitendo vyake, lakini pia katika majina yake na sifa zake. Na jambo kubwa ambalo alitukataza Allah tabaraka wa taala ashirki, ni jambo la shirki. Yaqulu Allah azza wa jalla, wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a. Allah asema mwabuduni yeye Allah tabaraka wa taala na wala msimshirikishe na chochote. Bal tauhidi ambayo tumezungumza ni haki ya Allah kwa waja wake. Yaqulu Muadh bin Jabal, kuntu radifa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala himari faqala ya Muadh, atadri ma haqqu Allah ala al-ibad wa ma haqqu al-ibad ala Allah? Qala qult Allah wa rasuluhu a'lam. Qala haqqu Allah ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, wa haqqu al-ibad ala Allah alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Alhadith akhrajah, hadithi ambayo amepokea Imam Bukhari na Muslim katika sahihi zao rahimahumullah. Hadithi ya Muadh bin Jabal, alikuwa amepanda kipandwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipandwa aina ya punda. Mtume akamwita Muadh bin Jabal, ewe Muadh bin Jabal. Muadh akaitikia, nimekuitikia ewe Mtume wa Allah. Kisha Mtume akamwambia, je, wajua haki ya Allah kwa waja wake? Na je, wajua haki ya waja kwa Allah tabarak wa taala? Mtume Muadh akasema, Allah na mtume wake ndiyo wajuae zaidi. Kisha Mtume akamweleza akasema, haki ya Allah kwa waja wake ni wamwabudu peke yake na wala wasimshirikishe na chochote, na haki ya waja kwa Allah ni kuwa ni Allah kajiwekea kuwa hatomwadhibu yule ambaye asiyomshirikisha, kuwa Allah hatomwadhibu yule ambaye asiyomshirikisha. Enyi waja wa Allah, kwa hakika tauhid min ajlihi khalaqa Allahu al-khalqa, kwa hakika tauhidi, enyi waja wa Allah, kwa ajili yake ndiyo Allah kaumba viumbe. Yaqulu Allah azza wa jalla, wama khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun. Asema Allah tabaraka wa taala, na sikuumba majini na wanadamu isipokuwa lengo kubwa ni kuja kumwabudu Allah tabaraka wa taala na wafanye kumpwekesha Allah tabaraka wa taala katika ibada hizo. Enyi waja wa Allah, kwa hakika tauhid min ajlihi arsala Allahu ar-rusula, kwa hakika tauhidi kwa ajili yake Allah kawatuma mitume waje kufikisha jambo hili la kumpwekesha Allah tabaraka wa taala na wale wasimshirikishe na chochote. Yaqulu Allahu azza wa jalla, wama arsalna min rasul min qablika min rasul illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah asema, kwa hakika hatukutuma mtume yoyote kabla yako wewe Nabii Muhammad isipokuwa tutampa ufunuo wa kumwambia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, basi niabuduni mimi peke yangu na munipwekeshe katika ibada hizo. Wa min amthilat kalami al-anbiya, na katika mfano mbalimbali ya kuonesha kuwa mitume wote walikuja kufikisha da'wa hii ya tauhidi ni kauli yake Allah tabaraka wa taala pale aliposema, laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudu Allah ma lakum min ilahin ghayruh. Allah asema, kwa hakika tulimtuma Nuhu kwa watu wake, kisha akawaambia jambo la kwanza, enyi jamaa zangu, muabuduni Allah peke yake, nyinyi hamna ambaye mnastahiki kumwabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye Allah tabaraka wa taala. Wayaqulu aidan, wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudu Allah ma lakum min ilahin ghayruh. Na kwa watu wa Ad ndugu yao Hud akawaambia, enyi jamaa zangu, muabuduni Allah peke yake, nyinyi hamna ambaye mnastahiki kumwabudu isipokuwa ni yeye Allah tabaraka wa taala. Wayaqulu aidan, wa ila thamud akhahum saliha qala ya qaumi ibudu Allah ma lakum min ilahin ghayruh. Kisha vile vile kwa watu wa Thamud, Nabiullah Saleh alipoendea jamaa zake, jambo la kwanza akaanza kuambia, muabuduni Allah peke yake, nyinyi hamna ambaye mnastahili kumwabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah. Wayaqulu aidan, wa ila madyana akhahum shu'aiba Qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayruh. Na kwa watu wa Madian, ndugu yao Shuaib akawaambia, enyi jamaa zangu, mwabuduni Allah peke yake, nyinyi hamna ambaye mnastahili kumwabudiwa kwa haki isipokuwa yeye tabaraka wa taala. Jambo la tauhid, enyi waja Allah, min ajlihi unzilat alkutub, kwa ajili ya kuja kuhakiki hili jambo la tauhidi, Allah tabaraka wa taala kateremsha vitabu tuweze kukosa hoja ya kuwa hatukujiliwa na ujumbe kutoka kwa Allah ambao unaosema mwabuduni Allah peke yake. Enyi waja wa Allah, kwa hakika tauhid ni jambo kubwa, jambo ambalo watu wengi wamefanya tasahul kubwa. Wamefikia hatua watu wakifanya shirki mbalimbali kwenye biashara zao, shirki mbalimbali kwenye miamala yao mbalimbali, bali ikazidi zaidi na zaidi, mtu akiwa katika hali ya furaha amshirikisha Allah tabaraka wa taala, na akiwa katika hali ya dhiki aendelea kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja wa Allah, kwa hakika tauhidi ni haki ya Allah tabaraka wa taala kwa waja wake. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wasallam. Enyi waja wa Allah, tuendelea kuhusiana juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Kwa hakika watakaofaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala ni wale wamchao yeye Allah tabaraka wa taala. Thumma ayuha ibadallah, enyi waja wa Allah, kwa hakika katika umuhimu wa tauhidi, huwa tauhidi ni sharti ya kukubalika matendo yako wewe mja wa Allah. Lazima umpwekeshe Allah katika hilo jambo ambalo unalolitenda, umkusudie Allah tabaraka wa taala, na kinyume na hivyo hauwezi kukubalika matendo yako yote ambayo unaifanya, hata kama sallaita wa zakaita waddaita annaka muslima, hata kama utatoa zaka, utatoa sadaka, utafanya kadha wa kadha, maadamu unamshirikisha Allah tabaraka wa taala, hayawezi kukubalika matendo yako. Yaqul Abu Huraira radhiyallahu anhu, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, qala Allah ta'ala, ana aghna ash-shuraka yani shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Akhrajahu Muslim. Enyi waja wa Allah, kwa hakika kuonesha kuwa tauhidi ni katika masharti ya kukubalika matendo yako. Allah tabaraka wa taala asema katika hadithi al-Qudus, hadithi ambayo ametusimulia sahabiyun jalil radhiyallahu anhu Abu Huraira, asema amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam juu yake akisema, amesema Allah tabaraka wa taala, mimi nimejichocheza na washiriki, sihitaji mshirika yoyote. Yoyote atakayotenda tendo kisha akanishirikisha ndani yake, basi ajue nitamwachia yeye na huyo ambaye aliyomfanya kuwa mshirika ndiye amlipe. Bali shirki kwa anuai zake zote, sawa sawa iwe shiriki ndogo au kubwa, zote hazifai kwenye tendo lako ambalo unalifanya ewe mja wa Allah. Kwa hakika jambo hili la kumpwekesha Allah tabaraka wa taala aidha ni sababu ya watu kupata amani katika vifua vyao, amani katika jamii yao, amani katika miji yao. Yaqulu Allah azza wa jalla, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun, wale ambao walioamini Allah tabaraka wa taala na wakawa hawakuzichanganya imani zao na dhulma yoyote. Hapa masahaba wakarejea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na kumuuliza ni yupi ambaye hawezi kujidhulumu nafsi yake? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, hamkupata hapa kumsikia mja mwema? Kisha akaleta maneno ya Luqman ambayo Allah tabaraka wa taala ameyataja katika sura Luqman, wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun 'azim. Nakumbuka aliposema Luqmani kumwambia kijana wake akiwa anamwaidhi, ewe kijana wangu, sikiliza haya maneno ninayokuambia, uyaweke katika maisha yako. Amwambia usije ukamshirikisha Allah hata siku moja, kijana wangu, kwa hakika shirki ni dhulma kubwa. Kwa hiyo wale ambao walioamini kisha wakawa hawakuchanganya imani zao na shirki yoyote, hawa ndio wenye amani ya kweli katika vifua vyao na katika jamii yao. Kwa hakika mtu ambaye ni wa tauhidi Hata kama kipato chake kitakuwa ni kidogo, bado hatakuwa na hamu ya kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Kinyume chake, mtu ambaye ni mshirikina, hata kama haumwi, yeye atakuwa anawaza tu kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Atawaza apate madawa yenye kumzindika yeye ili mali yake isitoke. Lakini pia ikiwa yuko katika hali ya maradhi, lazima amtafute mtaalamu ambao ni wataalamu wa kupiga pesa kweli hawa, ili waweze kumtibia maradhi yake. Na kwa hakika ni waongo, na nyinyi mwafahamu hilo. Enyi waja wa Allah, yule ambaye atakayemwamini Allah tabaraka wa taala na akawa hakuichanganya na imani yake na shirki yoyote, huyu ndiye atakayekuwa na amani hapa duniani lakini pia akhera. Na hao ndio walioongoka kama jinsi alivyosema Allah tabaraka wa taala katika aya hii. Na hao ndio ambao watakaokuwa wameongoka, wamefuata usawa, wakawa wameamini na hawakumshirikisha Allah tabaraka wa taala na chochote. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa lijami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'a minhum wal amwat. Allahumma ij'al baladana hadha baldan amina warzuq ahlahu rizqan halalan tayyiban mubarakan fihi. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Aqim as-salat.